Karibu shemeji.
Asante sana. Za masiku nimewatembelea leo.
Salama, karibu. Kwa kweli.
Vipi lakini mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu shemeji. Sisi hatujambo.
Sasa nimekuja na kizawadi chako hichi.
Asante sana shemeji.
Na alafu kingine nimewaletea hii hapa ni ya kwenu wote.
Ndio mzigo wote huu.
Si unajua siku nyingi sijaja.
Kweli ni muda mrefu sana.
Nimeona bora niwachukulie zawadi za kutosha ili msinilaumu sana.
Karibu sana shemeji.
Nishakaribia. Na huyu bwana yuko wapi?
Yupo. Sema si unajua.
Yupo kwenye
Yupo katika mizunguko yake anaangalia angalia nyumba. Ila narudi muda sio mrefu.
Sawa sawa.
Karibu sana shemeji.
Nishakaribia.
Aya.
Anasema kwamba ingia ndani kwenye kile chumba, chukua vazi jeupe, badilisha. Baada ya hapo nenda kisimani kachote maji.
Ah. Basi sawa.
Umelala wapi?
Hiyo ndo salamu.
Ungekuwa unataka salamu, ungetoa taarifa mapema.
Kuna rafiki yangu alipata matatizo jana usiku, amefiwa na mama yake. Kwa hiyo sikuweza hata kunyanyua simu kukutaarifu. Kwa hiyo ilibidi tu tuondoke naye mkoani mara moja, maana sio ni pwani tu hapo.
Yaani mume wangu unanichekesha sana. Yaani mtu kapata msiba, unashindwa kutoa taarifa nyumbani. Wewe unajua umeniacha kwenye mazingira gani?
Sikiliza nikwambie, na ndio maana nikakwambia kitu cha dharura. Hivi msiba unapishaga hodi? Eh? Nimepigiwa nilikuwa nakuja nyumbani. Bwana nina matatizo hayo hapo. Sasa ningewezaje kufanya? Na sikuwa na salio na unajua mimi maisha yangu yanavyokuwa. Eh? Hebu acha basi mke wangu. Twende basi tukaongelea ndani.
Sikiliza kwanza, sio masuala ya kuingia ndani. Yaani msiba umetokea, kitendo cha kutoa dakika 2 kunipigia simu kunipa mimi taarifa.
Sikuwa na salio na nilikoenda pia network inasumbua mke wangu. Mimi ningekutaarifu vipi? Hapa nje alafu hebu twende ndani bwana. Njoo.